Baada ya jana Diamond kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram maex wake wote, tulimwona Zari, Hamisa, Wema pamoja na Tanasha. Kila mmoja sasa hivi anakuwa na jibu kwa wakati wake ambao anajisikia, na kila jibu la kila mmoja linaonekana ni kama vile linaashiria kitu fulani kwa Diamond, au sio? Alianza Wema Isaac Sepetu ambaye yeye aliashiria upendo mkubwa ambao anao moyoni mwake kwa Diamond, ambapo aliandika kwamba Diamond ana nafasi ya pekee sana moyoni mwa Wema, au sio? Na hiyo comment inaweza kukusomea, anasema kwamba you always have a special place in my heart and you know it, au sio? Kwamba kila siku wewe una nafasi ya pekee sana moyoni mwangu na unajua hilo, au sio? Lakini pia mwanadada Tanasha Donna Oketch yeye hakuweza kucomment pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond, bali baada ya Diamond kuposti hicho kitu, yeye Tanasha Donna Oketch akaenda kuposti pia kwenye ukurasa wake wa Instagram picha ambayo inamuonesha yuko maeneo ya beach, au sio, huko Mombasa kwao huko. Alafu then akaambatanisha pale na ujumbe wa Kifaransa ambao tuliweza kutafasiri na nikakuletea maana yake, au sio? Alisema kwamba kuna chumvi zingine hufanana na sukari. Yaani kuna chumvi zingine zinafanana na sukari. Kwa hiyo watu wakatafasiri kwamba inawezekana anamaanisha kwamba Diamond baada ya yeye kumuona alizani kwamba ni mtu ambaye ana care, ni mtu ambaye ana love, ni mtu ambaye ana upendo wa dhati, lakini kumbe ni msaliti, lakini pia kumbe ni mnyanyasaji, au sio? Kwa hiyo anasema kwamba kuna chumvi zingine ambazo hufanana na sukari. Sasa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady yeye pia amekuja kuzua gumzo, yani amekuja kuzua gumzo kubwa sana baada ya yeye pia leo kuonekana kuposti picha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alafu then tunajua kwamba mwanadada huyu yuko Kampala, au sio? Kwa hiyo ujumbe huu baada ya jana kuona, yeye akakaa kimya akatulia kabisa, au sio? Akaposti leo picha ambayo inamuonesha yupo kwenye gari kama ambavyo namuona, alafu then akasema kwamba I have no time for the small talk, vision too big, kwamba sina muda wa maongezi mafupi, yani sina muda wa maongezi mafupi, bali na maono ya mbali sana, au sio? Yani yeye malengo yake ni ya mbali sana, kwa hiyo hana muda wa mazungumzo mafupi, au sio? Ni kitu ambacho leo Zarina Hassan Zari Boss Lady ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kidogo kimeleta tafasiri sisisi, au sio? Najua tafasiri sisisi tafasiri ambayo kidogo kwa namna moja au nyingine inawachanganya watu, au sio? Kuna mtu hapa wa kwanza anasema kwamba da, yani hili ndo jibu ambalo watu wengi walikuwa wakilisubiria kutoka kwako, alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka kwamba ina maana Zari the Boss Lady, watu wengi walikuwa wanasubiria kwamba Zari atasema nini. Yani kitu ambacho watu wengi walikuwa wakisubiria ni kwamba Zari atasema nini baada ya kuona picha yake imepostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond. Unajua tena hawa ni wazazi ambao wana kutoelewana kidogo, au sio? Yani kuna mgogoro ambao unasemekana upo kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond pamoja na Zari ni kama vile azivi, au sio? Ni kutokana na the way ambavyo anaishi, lakini pia ukiangalia Zari amemblock, lakini pia amemunfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram Diamond. Vile vile akaenda paka kwenye ukurasa wa Instagram wa Tiffah na wa Nillan Pota akamunfollow na kumblock kabisa Diamond. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba ni wazazi ambao hawapo sawa. Sasa jana Diamond ameweza kutoa ujumbe ambao ni shukrani zake kwa Zari, shukrani zake kwa Wema, shukrani zake kwa Tanasha, vile vile shukrani zake kwa Hamisa. Wote wamekausha, lakini kila mmoja anakuwa na jibu kwa muda wake. Alianza Wema, akaja mwanadada Tanasha Donna Oketch, lakini pia sasa hivi amekuja Zari. Zari anasema kwamba yeye binafsi hana muda wa mazungumzo mafupi. Anasema kwamba ana vision too big, maanake kwamba ana maono ya mbali sana, mishe zake ni za mbali sana, harakati zake ni kubwa. Kwa hiyo mazungumzo ya muda mfupi hana muda kabisa. Sasa watu ni wengi sana ambao wana comment hapa. Kuna hapa mwingine anasema kwamba uno la Chibu linamkondesha Zari, au sio? Kwamba huu ni wimbo ambao Harmonize alishawahi kuimba kwenye, ni moja kati ya mstari ambao Harmonize alishawahi kuimba kwenye ngoma yake ya Uno. Anasema uno la Chibu ndo linalomkondesha Zari. Kwa hiyo hapa anasema kwamba inawezekana Zarina Hassan Zari the Boss Lady bado anamtaka Diamond, au sio? Na Diamond vile vile maybe kwa namna moja au nyingine Bado anamtaka Zari. Kwa hiyo ni watu ambao yani bado ambea hawajapata exactly answer kwamba ni nani ambaye anamhitaji mwenzake, lakini kila mmoja anaonekana yupo na maisha yake. Zarina Hassan Zari Boss Lady kila siku aga anapinga kitendo cha yeye kurudi kwa Diamond, na kuna moja kati ya jibu ambalo aishawahi kujibu kwenye comment moja hivi kwamba iliweza kumwambia Zari, sasa hivi Tanasha kaondoka, unaonaje ukirudi mjengoni? Rudi bwana Madale. Kitu ambacho Zarina Hassan aliweza kujibu ni kwamba nyoka ni nyoka tu, hata kama akijivua magamba mara ngapi atabaki kuwa nyoka tu, au sio? Kwa hiyo kitendo hicho au jibu hilo linaonyesha kabisa kwamba Zarina Hassan hayupo tayari kurudi kwa Diamond. Yaani hata kama akirudi bado usaliti utabaki kuwa pale pale tu. Si kwamba Zari labda ndo ana nini ana nini, lakini anahisi kwamba hata kama akirudi kwa Diamond bado tabia zake zitabaki kuwa ni zile zile, ijapokuwa Watanzania wengi wanamhitaji. Ukipita kule mitandaoni utagundua kabisa kwamba mashabiki wengi wa Zari wanamhitaji awe na Diamond, lakini kuna wachache ambao wanasema kwamba Diamond bwana atamuumiza tu mtu ambaye tunampenda, mtu ambaye tunamshangilia, mtu ambaye tunamshabikia, au sio? Zarina Hassan Zari Boss Lady. Sasa hivi Zari inaonekana yuko busy kweli na mambo yake, lakini pia ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story picha, alafu then akaandika kwamba da, ndivyo hivi inavyoonekana nikiwa na miaka 39, nitaenda kuonekanaje nikiwa na miaka 40? Ni moja kati ya picha ambao kaweza kuiposti na ujumbe huo. Watu wakasema kwamba da, Zarina Hassan anajiona bado ni mdogo sana, au sio? Ya, kwa sababu ni picha fulani hivi ambayo kwanza inaonyesha jinsi alivyo thimusi, au sio? Ni binti fulani hivi ambaye yuko fresh sana, thimusi kweli kweli. Watu wakaanza kusema kwamba anatutishia, rangi yake safi. So, unajua tena watu hapo ambao wanamkubali sana Zari, wanamkubali mno. Kwa hiyo ana miaka 39, mwenyewe anadai kwamba hivi ndivyo ninavyoonekana nikiwa na miaka 39, nitaenda kuonekanaje nikiwa na miaka 40? Kwa hiyo anajiandaa kupokea umri wa miaka 40. Nadhani itakuwa ni mwezi wa 9, au sio? Ya, ndo aga birthday yake mwezi wa 9 hapo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasubiria sasa tuone muonekano mpya wa Zarina Hassan akiwa na miaka 40. Ni kitu ambacho leo kaweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram, au sio? Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana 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 nikakuchosha. Dropisha comment yako hapo chini kuhusiana na kitu ambacho Zarina Hassan ikaweza kukiongea leo kwamba pala alipo hana muda wa kuzungumza mazungumzo mafupi. Yani hana muda wa kuzungumza mazungumzo mafupi. Ana vision ya mbali sana, maono yake ni ya mbali sana, au mipango yake ni ya mbali sana. Hana mipango ya hapa karibu karibu, au sio? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.